Yetu ya pili ya taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Frida Mwaka. Wahudumu wa afya na wale wa usalama katika kaunti ya Nyamira wamesisitiziwa wito wa kuimarisha shughuli zao katika jitihada za kudhibiti virusi vya korona. Wakati huo huo, usimamizi wa kaunti, idara ya afya imeweka kwenye karantini watu 679.
Pia imeweka mikakati kabambe katika baadhi ya vituo vyake vya afya ili kupambana na kuenea kwa virusi vya homa ya korona, hususan kutoka nje ya mipaka yake. Usimamizi wa kaunti ulifanya ziara iliyomalizikia katika hospitali ya rufaa ya Nyamira, ambapo wito wa ushirikiano katika kupambana na janga la korona miongoni mwa jamii ulitolewa.
Ningewaomba wananchi wote tupeane ushirikiano kwa mambo ya hii miradi.
When we are screening people at the roadblocks, wengine wanafanya mchezo, wanasema kwani hiyo gani ndio ina test COVID? Hii thermometer gani? Hii thermo gani tunatumia? The infrared thermometer. Let me tell you, 50% of the people who have been tested positive in this country presented with fever as the first symptom.
I salute all the health workers who are frontline soldiers in this battle. I am particularly impressed by the efforts and sacrifice they continue to closely monitor our border points through the roadblocks that we have set as screening points for people getting into our county.
Gavana wa kaunti ya Nyamira John Nyagarama amethibitisha kwamba kwa ushirikiano na serikali kuu, maafisa wa kaunti yake wameendelea kuwahudumia wenyeji pamoja na wageni wanaozuru sehemu hiyo, huku wakiimarisha vituo vya kuwahudumia waathiriwa wa virusi vya korona.
We have responded to more than 1,000 alerts through our emergency hotline, and we have so far quarantined, tumeweka watu wa quarantine 679, out of which 630 have been released and 49 are still in active quarantine in various centers in the county.
Hatutaki watu Nyamira wawe na ile tunasema bora huduma ya afya. Tunataka wapate huduma bora.
Vilevile wenyeji wametakiwa kuwa ange zaidi na wageni wanaoingia kutoka nje ya kaunti, huku maafisa wa serikali wakitakiwa kuimarisha doria zao na kuwaangalia zaidi watu wanaotoka nchi jirani. Ali Manzu, KTN News.
Naam, serikali ya kaunti ya Busia imepiga marufuku shughuli za madereva wa masafa marefu ambao wanakiuka maagizo ya serikali kuhusu kuzuia maambukizi ya korona. Aidha, Gavana Sospeter Ojaamong alitangaza kuwa madereva watatakiwa kupimwa na kupata vyeti vya kuwa salama saa 48 iwapo watahitaji kuendelea na shughuli zao. Agizo hilo lilianza kutekelezwa hapo jana tarehe 2 mwezi Juni, huku askari wakiweka doria katika vituo vya Bungoma, Kakamega na Siaya. Gavana Ojaamong alielezea hofu yake baada ya visa vya maambukizi ya korona kuongezeka katika hospitali ya Alupe.
And our facility, treatment facility at Alupe is now overstretched because we had a capacity to have 71 people contained there. So, and all these people are truck drivers, as we had indicated earlier on. So as a county government, we have decided that we are not going to allow trucks or truck drivers entry into Busia County if they do not have a negative certificate for COVID-19. So we still insist that these people should secure certificates, the COVID-19 negative certificates from wherever they originate from 48 hours before they start traveling to Busia County. So today we are going to deploy the police officers at a point of entry from Siaya County and Bungoma County, so that whoever does not have the COVID-19 negative certificate is returned back to the wherever they came from.
Msitie mzaha homa ya korona, ndio kauli ya chifu mmoja kutoka Garissa baada ya taarifa gushi kusambazwa kwamba mhudumu wa hoteli moja mjini humo alikuwa na homa ya korona. Taarifa hiyo ilizua hofu miongoni mwa wenyeji mjini Garissa, ingawa alilazimika kupimwa. Hebu tumpate mwanahabari wetu Hamza na taarifa hiyo.
Visa vya homa ya korona humu nchini imegonga zaidi ya watu 2,000 kufikia sasa. Kati yao ni watu 8 kutoka kaunti ya Garissa. Kambi ya wakimbizi ya Dadaab ikiongoza kwa visa 6, Lagdera 1 na Garissa mjini mtu mmoja alithibitishwa kuwa na homa ya COVID-19. Chifu wa Galbet Salat Aden amepinga madai ya kwamba mwathiriwa ni mhudumu katika hoteli moja mjini Garissa.
Katika mtaa wangu wa Galbet, mtu mmoja amepatikana na hiyo ugonjwa wa corona ambaye alikuwa anaishi Bola Sheikh na alikuwa ameenda kuomba kazi Al-Rahma. Tumeconfirm hiyo mtu hakuwa akifanya kazi hoteli hiyo, na ninawahisi wananchi wasiwe na wasiwasi yoyote kuhusu hiyo hoteli.
Kwa mujibu wa wasimamizi, hoteli hii imepoteza wateja kwa siku kadhaa licha ya kufuata kanuni na maagizo ya madaktari, jambo ambalo wanadai ni uvumi ulioenezwa na mahasimu wa biashara.
Al-Rahma is a standardized hotel. It meets all the medical criteria. All the workers working in this hotel have medical certificate to satisfy them to work here safely. All the workers here are adhering to the regulations. So there is no issue of COVID-19, and the food here is tested and it's fit for human consumption. So those who are spreading that rumors should cease.
Pande ya afya kuna wengine walikuwa wanataka kutuharibia soko wakisema na propaganda yao, wanaokuja wakisema hapa Alrahma imepatikana kuna mtu ambaye kuna corona, na hiyo kitu ni uongo, hiyo ni uongo na sisi hatutakubali.
Na huku serikali ikizidi kuhamasisha jamii kuhusu maambukizi ya korona, huenda mazoea ya kutangamana wakati wa mankuli au hata katika shughuli mbalimbali kwa jamii za wafugaji ikawa ni ada kama ibada. Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Garissa Mwangi Meru, barabara zote za kuingia na kutoka Garissa imefungwa kwa sasa, na wanaokubaliwa kuhudumu ni magari ya kubeba shehena na wagonjwa walio na mahitaji ya dharura pekee. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Toke Garissa sasa, mtazamaji, turudi hapa jijini Nairobi ambapo gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ametia saini bajeti ya ziada ya shilingi bilioni 3.5 itakayoelekezwa kwa huduma ya jiji la Nairobi almaarufu Nairobi Metropolitan Services. Takriban bilioni 2 zimetengewa matumizi ya kila siku huku bilioni 1.2 ikitengewa shughuli ya maendeleo jijini zinazoendelea kutekelezwa na huduma hiyo pamoja na matumizi ya kila siku. Akizungumza katika ofisi ya kibinafsi ya Gavana Sonko eneo la Upper Hill hapa jijini Nairobi, msemaji wake Ben Mulwa amesema kuwa maendeleo yanayoendelea kushuhudiwa yalianzishwa na serikali ya Gavana Sonko.
Now will be availed not only to the county government to continue with the operations of the departments or the functions that have still been retained within the county government, but also to the NMS so that they can be able to conclude the projects that are currently ongoing. A lot of the programs that you are currently seeing the NMS operationalizing were initiated and concluded by the county government of Nairobi. Specific examples include the 76-bed maternity facility at Mama Lucy Kibaki Hospital. So the governor wishes to clarify that because there are people who have continued to carry a narrative that his administration was not achieving much or was not doing much.
Tangu Januari mwaka huu, makundi ya kutetea haki za binadamu yamepokea malalamishi ya visa 95 vya mauaji ya kiholela na kupotezwa kwa watu. Kati ya visa hivyo, 17 vilitokea wakati polisi walikuwa wanaendelea kutekeleza kafyu na kuzuia kusambaa kwa COVID-19 nchini. Mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameagiza kufunguliwa mashtaka kwa afisa wa polisi aliyedaiwa kumpiga risasi mvulana Yasin Moyo kutoka eneo la Kiamaiko. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi na taarifa hiyo.
Naomba tu nione mtoto.
Uchungu wa mwana ajuaye ni mama. Mamake Michael Njau aliyetoweka mwezi wa Aprili mwaka huu anazidiwa na uchungu wa kutojua aliko kijana wake, baba wa watoto watatu.
6 weeks tumemtafuta police station zote, hospitali, quarantine, mochari, na hakuna pali tumempata. So mi naomba tu mtu, please. Naomba tu nione mtoto wangu pali huko.
Inadaiwa Michael alitoweka akiwa na wenzake wawili, Adan Mohamed Saibu na Samuel Mungai, walipokuwa wakitoka mjini Thika. Licha ya tukio hilo kuripotiwa kwa polisi, watatu hao hawajulikani waliko.
Walikuwa wanarudi, Michael alikuwa wameenda kutembelea shangazi yake Thika. Wakirudi ndio hakufika huku na hakurudi tena Thika.
Mkewe Njau, Ann Njeri, amebaki na jukumu la kuwalea watoto wake watatu wanaoendelea kuulizia aliko baba wao mzazi, wasijue yuko hai ama aliuliwa.
The girl is always asking about the father. Anauliza, "Where is dad? Mom, where is dad? Atakuja lini?" Anamwambia tu atakuja mom. Ako kazi, atakuja. So some of these questions your children ask, you unashindwa tu utawaambia nini? Unashindwa utawaambia nini because you also have no answer to those questions.
Ann anakumbuka wakati wa mwisho akiwasiliana na mumewe kabla ya kutoweka katika hali ya kutatanisha.
Jioni kitu saa 5 akaniambia atakuja Friday asubuhi kwa sababu kunaweza kuwa na lockdown na hataki kufungiwa upande huo. So hakunipigia simu hiyo usiku, hiyo Thursday usiku. So on Friday nikasema nimgoje.
Matukio kama hayo ya kutoweka kwa watu yanawapa tumbo joto watetezi wa haki za binadamu.
The president lifts the curfew order, as it's not helping in the fight against the COVID-19 pandemic, but it has turned to be a fight against the ordinary citizen.
Kulingana na ripoti ya wanaharakati, watu 17 wamedaiwa kuuawa na walinda usalama kwenye harakati ya kutekeleza kafyu iliyokusudia kuzuia kusambaa kwa virusi vya COVID-19.
Kama sisi tumekosa ama binadamu yoyote ama community, kuna mtu ambaye amekosa, kama ni kijana, mama ama msichana, wamshike na wampeleke pale jela. Gereza zimejengwa za nini?
Haya yanajiri wakati mkuu wa mashtaka ya umma Nurdin Haji akiagiza kufunguliwa mashtaka dhidi ya afisa wa polisi Duncan Ndiema anayeshukiwa kumpiga risasi mvulana wa miaka 13 Yasin Moyo kutoka eneo la Kiamaiko.
Huyu jamaa anataka apelekwe kotini mapema na haki itendeke kwa njia haraka haraka, isichukue mamiaka, ndio isikuwe pia inatuweka na hofu hofu, ndio tujue nani amewacha nyuma na tufuata.
Familia ya waathiriwa wanaomba serikali kusaidia kuwatafuta watu hao waliotoweka.
Naomba tu
Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Na bila shaka mtazamaji, hiyo ni taarifa nzito na ni wajibu wa serikali kukaza kamba. Serikali vilevile imetoa kima cha shilingi bilioni 60 ili kuwalipa wanakandarasi wa barabara kote nchini katika kipindi cha janga la korona ambalo limeathiri kila sekta. Kulingana na waziri wa uchukuzi James Macharia, tayari shilingi bilioni 30 zimelipwa kwa wanakandarasi katika kipindi cha wiki mbili zilizopita, huku salio likilipwa siku 14 kutoka leo iliyokamilisha miradi ya ukarabati wa barabara nchini. Malipo haya yanakuja wakati serikali imeanza mchakato wa ukarabati wa barabara zilizoharibiwa na mafuriko sehemu mbalimbali za nchi, huku barabara zingine zikikatwa kabisa. Waziri Macharia amekiri kwamba janga la korona limeathiri kila sekta.
Base. Then they will do a sub base to make sure that this road can last forever. Ukienda pande ile ingine tumetoka pande ingine, pande ya Moi South Lake, kuna utalii mwingi sana wa hapa nyumbani, conferencing zinafanywa huko, biashara ya maua iko huko. Kwa hivyo uchumi wa area hii utakuwa sana.
Naam, kwingineko serikali imesisitiza kuwa mzigo kutoka bandari ya Mombasa itaendelea kusafirishwa kwa njia ya reli ya kisasa SGR licha ya maandamano ya baadhi ya washikadau wanaopinga mpango huo. Akizungumza baada ya kuzuru bandari ya nchi kavu ambao ujenzi wake umegharimu shilingi bilioni 6.5 katika eneo la Mai Mahiu, waziri wa uchukuzi James Macharia vilevile amesema usafirishaji mizigo kupitia reli utapunguza maambukizi ya virusi vya korona.
Ningeliomba Bwana CS akumbuke wenzetu wale wako Malaba. Alipoenda kule afuatilie hao watu walikuwa wanagoma kwa nini. Aliulizwa watu wale wako nyuma, wanasema wanapita porini. Lakini jambo ambalo lilikuwa mzito kabisa pale wakifunga ilikuwa ni kwamba wakienda nje ya Uganda wanachukuliwa kwamba wao ndio wamefanya nini, wamebeba hii korona kwa mfuko kutoka Kenya kuwapelekea. Wanakuja ukiwa unapiga pale chakula chako, wanakunyang'anya.
The risk was very high for us to allow people to come across just by being tested, by being screened as opposed to being tested. And so we discussed all those protocols and agreed, and we agreed that both countries are going to invest in mobile laboratories on both sides. And so that issue was resolved. There are a few teething issues, which, as you know, such agreements may cause, but we did sign an MOU through communique to confirm what we agreed indeed was official.
Kwa taarifa ya tanzia ni kwamba watu watano wamefariki baada ya gari walilokuwa wakisafiria kuhusika kwenye ajali. Gari hilo aina ya Salon liligongana ana kwa ana na lori katika eneo la Narumoru, kaunti ya Nyeri. Kwa mujibu wa taarifa za polisi ni kwamba magari yote mawili yalikuwa yanaendeshwa kwa mwendo wa kasi mno, huku waliopoteza maisha yao wakiwa abiria waliokuwa kwenye gari ndogo. Hata hivyo, kamanda wa polisi wa Cheni West Wilberforce Sicharani amesema kuwa polisi bado wanafanya uchunguzi zaidi na kumsaka dereva wa lori aliye mafichoni.
Ule dereva wa lile gari ndogo saloon alikuwa anajaribu kuovertake a series of motor vehicles na hakujua kwamba kuna lori naye inakuja huku mbele, so sikakutana ana kwa ana na kusababisha ajali kubwa ambayo ningesema ni ajali ya mwaka, kwa sababu hatujashuhudia ajali kama hiyo, ambapo watu watano wote waliokuwa katika hilo gari ndogo wote walipoteza maisha yao.
Ilikuwa ajali ya kuhofia sana, na kama wakazi kawaida, watu wanakimbia kujionea, kutaka kujua kumeenda namna gani, na wakajaribu kuokoa wale watu walikuwa wamegongwa, lakini kwa sababu ajali ilikuwa mbaya sana, gari ilikuwa imeshikana vibaya, ikawa ya kwamba hawangeweza kutolewa haraka.
Makiwa kwa jamaa na marafiki. Kwingineko ni kwamba askari walinda wanyama na maafisa wa huduma za wanyamapori KWS wamefaulu kutoa ndovu wachanga wanne kutoka kwa makao ya Retetei hadi katika hifadhi ya Serena. Wanandovu hao waliopewa majina ya Loisaba, Baawa, Elchurai na Nadosowit waliokolewa kutoka msituni miaka 3 iliyopita baada ya mama yao kuuawa.
Miruko Enaparri onkaik irpayiani onkera ang' pooki nikitii naatua.
Tashuka tu, si ni moja tu nitataka. Ni moja tu.
To Badilishe gea mtazamaji, tuelekee nchi jirani Tanzania ambapo ipo katika maandalizi ya mwanzo kabisa ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwezi Oktoba mwaka huu, mwaka 2020. Ingawa baadhi ya vyama vya upinzani nchini humo vinakosoa maandalizi hayo ya mwanzo kwa madai kwamba ushirikishwaji wao ni hafifu, hasa wakati huu ambao Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini humo inafanya mabadiliko ya kanuni mbalimbali za uchaguzi. Mwanahabari wetu Rajab Hassan anaarifu kwa kina kutoka jijini Dar es Salaam.
Afisi ya Rais Daktari John Pombe Magufuli inahesabu awamu ya kwanza ya muhula wa miaka 5 ya uongozi na muhula wa pili wa miaka 5 utakaofanya jumla ya miaka 10 ya kikatiba utaamuliwa na umma katika sanduku la kura Oktoba mwaka huu. Mchakato huo wa uchaguzi uko mbioni licha ya hofu ya korona iliyotatiza shughuli nyingi kwa takriban miezi miwili iliyopita, na Rais Magufuli anasisitiza uchaguzi utafanyika.
Nilishasema uchaguzi lazima uwepo, uchaguzi lazima uwepo. Kwa hiyo nina matumaini yangu kwamba maandalizi haya ambayo mmeyafanya ndani ya chama yataendelea kwenda vizuri.
Chama tawala CCM tayari kimetangaza utayari na mikakati kuelekea uchaguzi mkuu. Hata hivyo, wanachama watoa rushwa na watakaoanza kampeni mapema wanapewa onyo.
Na tunataka katika uchaguzi huu tuondokane na aina hii ya viongozi wa binafsi wanaotaka kukitumia chama chetu kujineemesha wao. Zama hizo zimekwisha.
Kwa upande wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania NEC tayari imewasilisha rasimu ya mabadiliko ya maadili ya uchaguzi, ikiwa ni pamoja na waangalizi wa uchaguzi kutoarifu mapungufu ya uchaguzi wakati uchaguzi ukiendelea, ila baada ya kukamilika, jambo linalokataliwa na baadhi ya vyama vya upinzani wanaodai kutopewa muda wa kutosha kujadili hadi kuridhia baadhi ya mabadiliko hayo.
Tume ilituambia ACT Wazalendo ni lazima tusign pamoja na vyama vingine, na kama hatuto sign basi hatutoshiriki katika kampeni za uchaguzi.
Licha ya kasoro zinazobainishwa na wapinzani, lakini rais wa nchi hii mapema mwaka huu aliuhakikishia umma kuwa uchaguzi mkuu wa 2020 utakuwa huru na wa haki. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Wadau katika sekta ya hoteli kwa sasa wana mkutano na serikali ya kaunti ya Mombasa ili kuandaa mikakati ya operesheni za hoteli iwapo Rais Uhuru Kenyatta ataamuru kufunguliwa kwa kaunti zilizowekewa amri ya kutotoka wala kuingia, Mombasa ikiwa mojawapo. Mwanahabari wetu Tobias Chanji alihudhuria mkutano huo.
Na mkumbuka kuwa sekta ama uchumi katika eneo zima la pwani inategemea utalii, na katika utalii tuna hoteli kadhaa na migahawa ambayo bila shaka imeathirika tangu ujio wa virusi hivi vya korona. Kumbuka kuwa kaunti ya Mombasa kwa sasa ina visa takriban 500 vya wale ambao wameathirika. Majuma machache yaliyopita tuliona kuwa kuna baadhi ya ndege za kutoka Ulaya ambazo vile vile zilikuwa zimekuja kuwachukua raia wao, na ikumbuka kuwa utalii huu unategemewa sana kwa hali kubwa wale raia wa kigeni. Hivyo kwa sasa kuna mkutano huu ambao umeandaliwa tu ili kuweka masharti ambayo ikiwa Rais Uhuru Kenyatta ataweza labda kutoa ile amri ambayo ilikuwa imetolewa watu labda wanaona vipi, labda hatua hii itafanywa lini.
Biashara, na tunatarajia sana kama hivyo wanavyosema kwamba serikali imetoa hiyo huduma, itatusaidia sana kurekebisha biashara zetu, kwa vile tumekuwa tukilipa wafanyikazi saa nyingine na hakuna biashara yoyote. Savings zetu tulikuwa tumefanya ni kama zimedhoofika. Kwa hivyo tunatarajia sana na tutashukuru.
Naam. Swali langu la mwisho kabla ya kwenda kwa afisa mkuu idara ya afya, labda kama mdau wa hoteli mmejipanga vipi kuhakikisha labda pia hoteli hizi hazitumiki kama tu maeneo pia ya kusambaza virusi?
Tumejitahidi, tutafata zile sheria kwamba serikali imepeana, tufate, tuweke zile sheria zinatakikana ndio tuzuie kwa maambukizo ya hii corona. Yes.
Na mpenzi mtazamaji, cha msingi kwetu sisi ni kukuridhisha wewe kwa taarifa tunazokuandalia. Na kwa sasa taarifa zipo jikoni, itakupakulia ikigonga tu saa 1 kamili kwenye taarifa za KTN leo. Jina langu ni Frida Mwaka na kusihi ugande nasi kwenye runinga KTN News kwa mengi zaidi. Tukutane saa 1.
Is KTN.